Bwana Yesu, ninakushukuru sana asubuhi ya leo. Umetusaidia, umetuamsha. Wewe ni wa kupewa sifa uliyetulinda usiku wote. Na sasa tunataka tuanze siku ya leo na neno la siku. Naomba Mungu wangu unijalie kunena sawa sawa na ulivyosema na moyo wangu, na umjalie msikilizaji wangu huyu kulipokea neno la siku katika maisha yake, limfae sana, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Leo ninataka kuzungumza juu ya kujidhiri mbele za Bwana kusiko kwa kawaida. Kujidhiri, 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 kujinyenyekesha, kujishusha, kujiona wewe si chochote si lolote mbele za Mungu, ili unapokwenda mbele za Mungu ujidhiri, ujidhiri. Leo nitasoma maneno ya ajabu kidogo katika kitabu cha Yohana ile sura ya 19 na mstari wa 38. Hata baada ya hayo, mstari wa 38 mpaka ule mstari wa 42. Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimuomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wa Yesu msalabani. Na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wa Yesu msalabani. Akaenda Nikodemu naye, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko ya manemane na udi, yapata ratili 100, yapata ratili 100. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu. Maandiko mengine Luka anasema ili kaburi lilikuwa ni la Yusufu, alikuwa ameliandaa kwa ajili yake yeye mwenyewe. Na ukisoma Biblia hii karibu yote, habari za Yusufu wa Arimathaya na habari za Nikodemu haziandikwi andikwi sana wala hazijasemwa semwa sana. Unaona, walikuwa ni watu wasiojulikana, wasio na majina, lakini Biblia inatoa tu kwamba walikuwa wanafunzi wa Bwana Yesu kwa siri. Sasa wanakuja kujulikana saa Yesu amesulubiwa pale msalabani. Pale Yesu amepigwa na mijeredi, amechanwa chanwa, mwili haufai. Wale wote aliowatendea miujiza wakaondoka, wakaenda zao, wakakata tamaa. Wale wanafunzi waliokuwa na majina makubwa, waliokuwa wameona sura yake amebadilika, wamemwacha.
Wamerudia kazi zao. Na ngoja niwaambie watazamaji wangu, kama asingejitokeza huyu Yusufu wa Arimathaya, akajitokeza na huyu Nikodemo, kwa desturi za jeshi la Kirumi, Yesu angezikwa kaburi moja na wale wahalifu wawili waliozikwa, mmoja mkono wake wa kushoto, mmoja mkono wake wa kulia. Wangewashusha ili kama ingefika jioni wangeteremshwa na wote wangetupwa kwenye kaburi moja na kufukiwa. Ingekuwa ni fedheha ya aina gani? Ingekuwa ni fedheha ya kutisha. Leo ngoja niwaambie tu nijitie nguvu. Unajua kuna mambo mengi sana unaposoma Biblia hii hayajaandikwa, sababu kitabu kisingeweza kubebeka, kisingeweza kubebeka. Lakini kwa desturi tu ya kawaida, desturi tu ya kawaida, wasingeweza kumzika Yesu wampake na yale marehemu na yale madamudamu yaliyokuwa yamejaa mwili mzima. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Yusufu wa Arimathaya na Nikodemo walichukua hatua za kuusafisha mwili wa Yesu kama wanavyofanya vijana wetu kule mochwari, kuondoa madamudamu yaliyokuwa yametiririka mpaka kwenye macho na kila kitu. Na kwa sababu Yesu hakuwa na nguo yoyote aliyovaa, walifanya kazi ya kunyosha mifupa yake. Unaona, kabla ya kuuzika mwili wa Yesu. Unadhani jicho la Mungu kule juu mbinguni kwa tendo alilolifanya Yusufu wa Arimathaya pamoja na Nikodemo, mbingu zililipokeaje tendo hili? Mbingu zilipokeaje tendo hili la hawa watu wa Mungu hawa waliojiidhiri kwa kiasi hiki? Mimi nimetafakari sana, nimetafakari sana, tafakari sana, nimefikiri sana. Huyu Nikodemo aliyeleta perfume, manukato ratili 100, ratili 100. Ukigawa 100 kwa 2.2 ili uweze kupata kilo, unaona, utashangaa sana, utashangaa sana. Ratili 100 ukigawa kwa ratili 2.2, maana ndo zinazotengeneza kilo moja. Alikuja amebeba manukato mengi na ya hali ya juu kwa ajili tu ya kuheshimu mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na halafu fikiria, walipoushusha kutoka pale mtini, ni wawili tu, Manake Yusufu alikamata sehemu ya kichwa na Nikodemu akakamata sehemu ya miguu, wakaushusha mwili wa Bwana Yesu. Mbingu ziliwaonaje hawa vijana wawili au hawa watumishi wa Mungu wawili? Ziliwaonaje? Ziliwaonaje? Kwa vyovyote vile mbingu ziliwaheshimu sana. Kuna watu wengine unasoma habari zao hata unashindwa kujilinganisha nao, unashindwa, unashindwa, unashindwa. Kazi ya kuosha maiti leo tunaajiri watu wanaitwa mortuary attendants. Hakuna tajiri anaenda kumuosha hata mwanae, hata mke wake. Ni kazi za mortuary attendants. Mortuary attendants. Akiwa na ujasiri mkubwa atakwenda tu kushuhudia wakati anavalishwa nguo. Hana thamani tena. Hana thamani tena. Lakini Yusufu wa Arimathaya, saa ya aibu za Bwana Yesu, Yusufu na Nikodemu ndio wanaona ndo saa ya kumpamba Bwana wetu Yesu Kristo, ndio wanaona ndo saa ya kumpa heshima Bwana wetu Yesu Kristo, ndio wanaona saa ya kumthamanisha kwamba Yesu ni wa thamani sana. Ndugu zetu hawa walipata neema iliyozidi, walitetemeka sana mbele za Yesu. Tena wanatenda matendo haya ya ajabu wakati Yesu amekufa, aweze kuambia asante, aweze kuambia asante, aweze kuambia asante. Nimeyatafakari sana maneno haya mpaka moyo wangu ulikuwa unaenda haraka sana, nda haraka sana, nda haraka sana. Na kama nilivyosoma hapa, Yusufu, unaona kitu cha ajabu sana. Anasema Yusufu wa Arimathaya naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu. Pilato akampa ruhusa. Akampa ruhusa. Na Nikodemu naye akaenda na manukato ratili 100. Wote hawa walikuwa ni watu matajiri. Ukisoma biography yao, walikuwa ni watu wenye uwezo. Nikodemu alikuwa ni mwanasheria ambaye hakuwafiki, hakukubaliana kabisa na Mafarisayo na Masadukayo na Wayahudi ndugu zake. Yeye alipata neema, pata neema ya ajabu sana. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya 7 utasikia, utaelewa haya maneno nayo kwa Yohana ile sura ya 7, Yohana sura ya 7, ule mstari wa 45 unasema hivi, mstari wa 45 unasema maneno haya: basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena. Basi Mafarisayo wakawajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminii au katika Mafarisayo? 49. Lakini makutano hawa wasioifahamu Torati wamelaaniwa. Akawaambia Nikodemu, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao, je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendayo? Wakajibu wakamwambia, je, wewe nao umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii. Kwa nabii, unaona, walijua kabisa hawezi kutoka Galilaya, lakini Nikodemasi anawaambia, unaona, mnawezaje kumhukumu mtu hata hajaitwa akasikilizwa? Ndio desturi yetu, ndio torati yetu inavyosema. Yeye Nikodemo hakuwa anakubaliana nao kabisa. Kwa hiyo hata walipokwenda kumtundika pale msalabani na kumtesa na kumfanyia kila walichofanya, Nikodemo alikuwa akubaliani kabisa. Na kipimo kwamba akubaliani, wakati Arimathaya alipokwenda kumwomba Pilato mwili wa Yesu, yeye unaona, Nikodemo alikwenda na manukato ratili 100. Ratili 100. Unaona, ili saa Wayahudi na Mafarisayo na Masadukayo wanatamba kwamba wamemwaibisha Yesu vya kutosha, ametemewa mate, amedhihakiwa. Saa hiyo nimesema ndio Yusufu na Nikodemu wanampamba Yesu, wanampa heshima isiyo ya kawaida, wanamsafisha yale madamu, wanampaka marihamu ya thamani, marihamu ya thamani kubwa, wanambeba wawili tu, wanamzika katika kaburi zuri, badala ya kumwacha achanganywe kwenye kaburi moja na kaburi za wale wanyang'anyi wahalifu. Wanamzika ndani ya kaburi la fahari. Heshima yao ndugu zangu hawa mbele za Mungu ilikuwaje? Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kuna watu tunaposoma Biblia hii ambao wametumika hata kama ni kwa muda mfupi, lakini utumishi wao ukaacha umeandika historia. Ukaacha umeandika historia. Ni deni, ni deni langu mimi leo natumikaje mbele za huyu Bwana ambaye amenitoa chini sana shimoni. Katika kitabu cha Yakobo, Yakobo ile sura ya 4, Yakobo ile sura ya 4. Ngoja nisome maandiko mfululizo ili nikuombee tu moyo wa kujidhiri katika maisha yako. Ule mstari wa 10 unasema hivi: jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Yaani mbele za Mungu siende na makeke makeke.
Mfano mzuri ni katika Luka ile sura ya 18. Luka sura ile ya 18. Mstari wa 9 mpaka wa 14. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. 13. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala kuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Yusufu wa Arimathaya na Nikodemu, msomi wa sheria aliyebobea. Unaona, saa Yesu amedhalilika, saa watu wamemdhihaki, wao ilikuwa ni saa yao ya kujidhiri, ilikuwa ni saa yao ya kujishusha, ilikuwa ni saa yao ya kuweka kando utajiri wao, ilikuwa ni saa yao ya kuweka kando elimu zao. Wakaenda wakampamba Yesu, wakamfanyia Yesu heshima kubwa, wakamzika kwa thamani kubwa kwenye kaburi zuri, tena kwa marehemu ya kutosha. Mbingu ziliwaonaje hawa? Na kuuliza mtazamaji wangu, watu waliojidhiri namna hii. Ndio sababu Yesu katika mafundisho yake alisema mtu anayejikweza atashushwa, lakini anayejidhiri, anayejishusha, huyo ndiye Mungu atamkweza, atamkweza. Nisome Petro wa kwanza ile sura ya 5. Petro wa kwanza ile sura ya 5. Ni maneno yanayofanana haya haya, lakini muhimu nikayasoma. Petro wa kwanza ile sura ya 5. Sura ya 5. Biblia inasema mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Yusufu na Nikodemu wanafanya kazi za hali ya chini. Nirudie tena, hakuna tajiri umpeleke pale mochwari afanye kazi ya kuosha maiti, maana maiti haiwezi kumshukuru wala haimuoni kwamba anaishughulikia. Watu hupenda kufanya kazi zitakazowapa sifa, zitakazowapa majina, lakini kazi za chini, za chini sana watu hawazitaki, watu hawazitaki. Hebu inamisha kichwa chako nikuombee tu, maana maneno haya yananishinda, yananizidi nguvu, yananizidi uwezo. Yusufu wa Arimathaya na Nikodemu wamekuwa ni mfano kwangu na shule kwangu ya ajabu sana. Kati umeinamisha kichwa chako, Jipime na hawa ndugu zangu, jipime. Mimi nimejipima, nimeona nimepungua. E Mungu, kila siku unanifundisha ili nipate faida. Wokovu nimedhani ni majina makubwa, ni sifa, ni heshima, lakini wale nisiyowadhani hao ndio mbele zako watu wakuu mno. Yusufu na Nikodemo hawako hata kwenye orodha ya majina ya mitume wala manabii, lakini ndio walioupamba mwili wa Bwana wangu, ndio waliouona mwili wa Yesu wa thamani, ndio waliouzika kwenye kaburi jipya zuri, wakaleta heshima. Leo dunia nzima inakwenda kuangalia kaburi la Bwana Yesu. Kama angezikwa kwenye kaburi la wanyang'anyi, watu wangeendaje kuabudu hilo, kuangalia hilo kanisa, hilo kaburi? Naomba msaidie mtazamaji wangu huyu tafakuri hii, umuondolee kiburi, muondolee majivuno, muondolee kujiona, ajue huyu aliyemwamini alijidhiri sana, na yeye abebe roho ya unyenyekevu anapokuja mbele zako, anapokutumikia, asije kama mtu anayetamba kwa sababu ana afya nzuri, kwa sababu ana fedha, kwa sababu ana elimu, lakini ashuke chini sana. Kama kupomoka apomoka, alale agalegale chini, kwa sababu amekuja mbele zako Mungu mkuu. Saidie baba huyu jeuri ambaye anaabudu akiwa ameweka mikono mifukoni, aache, ajue kuna wasomi matajiri waliojishusha sana. Naomba neno lako la siku ya leo, kila atakayetoka, atakapokwenda, neno hili limsaidie, asidharau watu kwenye kazi zake, asipuuze watu, asijione yeye ni bora, ajue yuko Yesu aliyezaliwa hali ya chini sana, ambaye anamfanya awe hivyo alivyo. Lisaidie na kanisa lako Mungu, tuondokane na kiburi cha mafanikio, tunyenyekee chini ya mkono wako ulio hodari kila iitwapo leo. Tusiwadharau walio chini, tusiwadharau walio na makanisa machanga, tusiwadharau walio na Wakristo wachache, tusiwadharau ambao hawajainuka. Hao yamkini ndiyo bora. Ndo macho ya mbingu yanawaangalia jinsi wanavyokuja mbele zako Baba kuliko sisi wenyewe. Naomba unirehemu na unisaidie kuishi maisha mapya kabisa ya Yusufu wa Arimathaya na Nikodemas ninapokuja mbele zako Yesu. Asante kwa neno hili, litusaidie kila mmoja. Naam, atalifafanua moyoni mwake kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atalipanua. Maana nakosa lugha nzuri ya kumwelezea Yusufu Arimathaya na Nikodemu kwa tendo hili walilolifanya kwa ajili ya mwili wa Kristo uliokuwa umedhihakiwa na kudharauliwa na kuharibiwa kabisa. Wao wakauheshimu, wakaupamba, wakauona wa thamani, wakauosha, wakaupaka mafuta, wakauzika. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Oh. Basi Mungu akusaidie na Mungu akubariki. Amen.
TV.